JKT wamehapa wanataka pointi 3. Wanabihimbi, maskari wale mafundi. Simba leo wanapigwa goli 3 hapa leo hapa. Wewe leo hautafurahi. Nunueni vitambaa mapema kwa ajili ya kujifunza
Maaskari kazi yao kupiga gwaride, sio kucheza mpira.
mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Umesikia bana? Wao wanapiga gwaride.
Kaka, ngoja kwanza.
Sisi tunacheza mpira.
Ngoja. Ndugu mwandishi wa habari, Simba leo akifunga, Simba akimfunga JKT, wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiki taka.
Jamani, naomba hifadhi hizo.
Narudia tena.
Mhifadhi hizo. Jamani hizo. Hizo wekeni hizo.
Iwekeni vizuri. Iwekeni vizuri hapa.
Anatukimbiaga huyu, anatuaga.
Na kweli mwandishi.
Hii hapa. Hii hapa. Narudi.
Na mimi na mwandishi, mimi kitu kimoja naomba.
Sasa unasikia Mwarabu?
Unajua anapowekaga ahadi huwa namwombaga namba yake ya simu. Huwa ananinyima. Sasa leo naomba sana, nakuomba.
Mimi nikupe wazo. Kaa naye leo kwenye mechi.
Sawa, ukae na mimi.
Sasa narudieni tena.
Ngoja unakaa na mimi leo.
Na naomba mchukue panga mkae nalo hapa.
Tunakaa wote.
Mlinoe, mlinoe.
Mwarabu anasema ukae naye kwenye mechi.
Kae.
Naye suria kwanza. Nina amani na ina uhakika. JKT sasa hiyo wale ni majeda wale. Magwanda wale dakika zake. Na kuambia hivi, Simba leo akimfunga JKT, naomba washabiki wa Simba leo wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiki-taka. Na kuambia hivi, William wa Simba ndo apige tiki-taka. Selina Kilimani mnalavoda awe refa. Pamela Walikamwe na yawepo. Na serikali yetu tukufu ndio tuletea amani kwenye ligi, na mpaka leo natuletea amani. Ipendi fujo wala nini, tuna amani. Hata ukitupa hela barabarani milioni unazikuta, hamna wa kuzichukua. Ikisikia hilo swala kwamba Barabi watu wamemkata kichwa afu amepiga tik-tak. Isingile semeje? Kumbe wanafanya ubaya ubwela. Endeleeni ubaya ubwela.
Mwisho kabisa Mwarabu leo ngapi?
Sasa mimi bana, mimi pia nampa motisha moja. Kwamba leo timu yangu ikishinda na kununulia chakula cha jioni, sawa bana, na nakupeleka nakupa nauli urudi mpaka kwako.
Lakini sasa Mwarabu hapo
Hiyo ahadi kwangu. Na kama kuna zaidi unataka nitakupa. Haya.
Simba atakuwa ashashinda, maana yake wanatakiwa mkate kichwa.
Huwezi kushinda leo. Umenielewa?
Mwingine huyo, unamwona mwandishi?
Oya, ngoja tuambie.
Mwingine huyo.
Ngoja tuambie.
Huyo mwingine huyo, utopolo mwingine huyo.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Yes.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Duniani.
Na Simba si ndo anakula nyama.
Wewe Simba uliona hapa anakula nyama, yeye ni mnyama, analiwa leo. Elewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Sisi sasa sisi Simba anakula nini?
Wewe ni mnyama unaliwa.
Simba anakula Simba anakula nini?
Wewe nyasi, wewe umezoea kula nyasi wewe. Nyasi.
Simba anakula.
Kuna Simba na
Kula nyasi.
Njoo. Huyu sasa mimi huyu si utopolo huyu.
huyo hapa.
Huyu mimi namkaribisha kwenye mechi zangu.
Kavana jezi kabisa.
Mimi namkaribisha kwenye mechi zangu. Karibu sana, utaona mpira kwa amani na hutabugudhiwa.
Safi sana.
Sawa.
Jezi kwake unaenda.
Sasa sikiliza, mimi siendi. Mimi Yanga, unajua mwandishi, vitu vya kijani kwanza. Mimi hata kula sili mboga za kijani.
Zina vitamini lake.
Yaani sili mimi. Yaani mimi kwangu sumu mboga za kijani.
Kwa vitamini C wewe huna haja nayo.
Kitu chochote kina rangi ya kijani kwangu ni sumu, sili.
Na uwanja una nyasi gani?
Uwanja ndo kaliba yake kwamba unawaja, lakini na hiyo pia hapo tutabadilisha na wao utacheza.
Haya.
Itakuwa nyekundu.
Itakuwa nyekundu na uwezo tunao.
Unajua ni nini?
Mwarabu, yanaongelewa masuala ya uchawi na ushirikina, na mchezaji anayetajwa sana ni mshambuliaji wa klabu ya Yanga Prince Dube. Inazungumzwa kwamba kuna namna Simba walimtengeneza, ila baada ya kuombewa na watumishi wa Mungu, kwa sasa ni kama Dube amepona na amerudi kwenye fomu yake. Amekuwa mchezaji wa kwanza kupata hat-trick kwenye ligi kuu ya Tanzania, na mchezo uliopita amefunga goli la 4, goli la 3. Kwa maoni yako kama shabiki wa Simba, kinachoongelewa kina uhalisia?
Mimi huyo mchezaji uliyemtaja kwanza simjui.
Humjui Dube?
Simjui. Samani sana simjui.
Mechi basi ngoja nikwambie, mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, Yanga walipata ushindi wa magoli 3-0 na yote alifunga Dube.
Huyu simjui mimi. Mimi unajua vitu vyao sifuatilii kabisa kabisa, ila kwa mfano ile ya juzi waliomfanyia mshabiki wetu, hiyo kimetuuma.
Kabisa yani. Hilo uliona. Na hiyo uliona.
Hiyo si tulione ni mtu wetu. Kwa hiyo kitendo mimi na kilani.
Lakini Mwarabu, hiyo ilikuwa mechi ya Yanga na umesema mechi za Yanga ufuatilii.
Sawa mechi Yanga, lakini mshabiki wangu nimemwona amekuja amebuguziwa.
Kwenye mechi ya Yanga peke yake.
Mimi nimemfuatilia mshabiki wangu.
Kwenye mechi nzima ya Yanga.
Kabisa. Mimi nimemfuatilia mshabiki wangu kwamba kabuguziwa. Na hiyo kitendo mimi narudia na kilani.
Au sio?
Sio kitendo cha kiungwana. Usiona huyu tumemkaribisha bana. Na mnamkaribisha angalie mechi yetu vizuri na kila kitu.
Anapiga na picha.
Yaani yuko huru. Na huyu uzuri wake niseme mwandishi ni kile kitu kimoja, mechi zetu zote anahudhuria kwa sababu ana mapenzi na Simba.
Kocha na anaenjoy burudani.
Ana enjoy. Unaona bwana?
Ni kweli lakini shetani.
Au nimekosea bwana shetani?
Hawezi kujua ya moyoni mwangu. Ila leo naongea soka. Unajua leo naongea soka.
Naombeni Watanzania wanisikilize. Unajua washabiki wa Simba na Yanga tunaongea ongea. Anayejua atochukua ubingwa ni Mungu. Mungu yeye kipindi cha wana wa Israeli Farao alikuwa anajifanya Mungu, lakini Musa akaja akafanyeje? Sasa watu wa Simba na Yanga, Mungu anaweza akaamua akampa Kagera ushindi, akampa kombe. Kwa hiyo mpaka leo hatuna uhakika kwamba Yanga atachukua kombe au Simba atachukua kombe.
Jamaa amekuuliza una enjoy mechi za Simba?
Mimi cha kwanza napenda football. Hata kama ungekuwa anacheza Simba, subiri.
Wewe jibu swala.
Subiri. Mimi ninavyoona Simba anacheza, nakuja kufurahi kuona wanafungwa na enjoy wakifungwa.
Kwa una enjoy.
Ila akifungwa mimi nazimia naumia. Kwa hiyo mimi kama leo najua
Kwa ushazimia sana tu.
Anasema akifungwa.
sana sana unajua ndugu mwandishi wa habari ninavyoniona mimi. Mimi kuna watu kama 20 ni matajiri wa Yanga, wana mihela, washasema ukiona Simba amefungwa njoo chukue milioni 5 5. Sasa hivi nimekuwa maskini, Simba sasa hivi inafunga inafunga.
Unaokota sana.
Sasa hivi nimekuwa maskini.
Mwandishi, hebu niwape ushauri wa bure hao bwana. Hiyo hela anayotaja hela gani wanazo hao? Wanasajili wazee. Hao unajua hao mwandishi, leo nikupe za ndani. Hao bwana tabia yao mbaya sana. Hao wananyemelea sana wachezaji wetu wa Simba hao. Hao.
Na hilo linakuumiza.
Yaani wala iniumizi kwa sababu sisi tunawatema. Unajua sisi tunawatema, wao kwao ni wazuri. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima
Hawana uwezo wa kumchukua mchezaji ambaye bado anacheza Simba.
yani hapo anakiri kwamba timu yetu ya Simba ni nzuri kuliko wao, ndio maana anachukua wachezaji wetu.
Jana nimepita Mbweni pale, nimekuta wachezaji wanapiga kwato. Yani soma, yani kwato.
Mbona ulienda kufanyaje?
Subiri, wana vigimbi.
Mbona ulienda kufanyaje?
Ndio hayo mahaba, ana mahaba huyu na Simba.
Nilienda kuangalia. Subiri kwanza. Wamesemaje?
Shetani, mbona ulienda kufanya nini?
Wewe umefuata nini kule?
Nilienda kuangalia, subiri, nilienda kuangalia wachezaji sana. Simba anacheza na JKT. Nimekuta ngoja kwanza.
Kwani usiangalie kwako?
Simba leo akiingiza kikosi hapa. JKT wamehapa wanataka pointi 3. Wana bigimbi, maskari wale mafonde. Simba leo anapigwa goli 3 hapa leo hapa. Wewe leo hautafurahi. Nunueni vitambaa mapema kwa ajili ya kujifunza
Maaskari kazi yao kupiga gwaride, sio kucheza mpira.
mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Umesikia bana? Wao wanapiga gwaride.
Kaka, ngoja kwanza.
Sisi tunacheza mpira.
Ngoja. Ndugu mwandishi wa habari, Simba leo akifunga, Simba akimfunga JKT, wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiki taka.
Jamani, naomba hifadhi hizo. Mhifadhi hizo.
Narudia tena.
Jamani, hizo wekeni hizo.
Iwekeni vizuri. Iwekeni vizuri hii hapa.
Huyu anatukimbiaga huyu, anatuaga.
Ndio maana kweli mwandishi.
Hii hapa. Hii hapa. Narudi.
Na mimi na mwandishi, mimi kitu kimoja naomba.
Sasa unasikia Mwarabu?
Unajua anapowekaga ahadi huwa namwombaga namba yake ya simu, huwa ananinyima. Sasa leo naomba sana, nakuomba.
Mimi nikupe wazo. Kaa naye leo kwenye mechi.
Sawa, ukae na mimi.
Sasa narudieni tena.
Ngoja unakaa na mimi leo.
Na naomba mchukue panga mkae nalo hapa.
Tunakaa wote.
Mlinoe, mlinoe.
Mwarabu anasema ukae naye kwenye mechi.
Ukae.
Na suria kwanza. Nina amani na ina uhakika. JKT sasa hiyo wale ni majeda wale. Magwanda wale dadiki zake. Na kuambia hivi, Simba leo akimfunga JKT, naomba washabiki wa Simba leo wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tiki-taka. Na kuambia hivi, William wa Simba ndo apige tiki-taka. Selina Kilimani mnalavoda awe refa. Pamela Walikamwe na yawepo. Na serikali yetu tukufu ndio tuletea amani kwenye ligi, na mpaka leo natuletea amani. Ipendi fujo wala nini, tuna amani. Hata ukitupa hela barabarani milioni unazikuta, hamna wa kuzichukua. Ikisikia hilo swala kwamba Barabi watu wamemkata kichwa afu amepiga tik-tak. Isingile semeje? Kumbe wanafanya ubaya ubwela. Endeleeni ubaya ubwela.
Mwisho kabisa Mwarabu leo ngapi?
Sasa mimi bana, mimi pia nampa motisha moja kwamba leo timu yangu ikishinda na kununulia chakula cha jioni, sawa bana, na nakupeleka nakupa nauli urudi mpaka kwako.
Lakini sasa Mwarabu hapo si
Hiyo ahadi kwangu, na kama kuna zaidi unataka nitakupa. Haya.
sasa hapo Simba atakuwa ashashinda, maana yake wanatakiwa mkate kichwa.
Huwezi kushinda leo. Umenielewa?
Mwingine huyo, unamwona mwandishi?
Oya, ngoja tuambie.
Mwingine huyo.
Ngoja tuambie.
Huyo mwingine huyo, utopolo mwingine huyo.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Yes.
Umenielewa? Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Duniani.
Na Simba si ndo anakula nyama?
Wewe Simba uliona hapa anakula nyama, yeye ni mnyama, analiwa leo. Leo ni siku ya kula nyama duniani.
Sisi sasa sisi tuna Simba anakula nini?
Wewe ni mnyama unaliwa.
Simba anakula Simba anakula nini?
Wewe nyasi, wewe umezoea kula nyasi wewe. Nyasi.
Simba anakula
Kuna Simba
Kula nyasi, umezoea kula nyasi.
Simba anawinda nini? Simba anawinda nini?
Umenielewa?
JKT
Simba anawinda nini?
Ngoja sikiliza. Anawinda nyasi, ndio hivyo, ndio maana anakosa nani. Umenielewa? Oya, tunawaambia hivi, leo JKT. Wao watoto tumewaamini.
ni hatari.
JKT ni maafande, ni hatari. Wao wenyewe wanajua mziki wa maafande.